Karibuni kama mnavyokumbuka mwaka uliopita, mwaka 2019, serikali kwa makusudi ikaamua kutunga sheria hiyo ili iweze kurahisisha sasa kutoa mwongozo wa namna ya kutekeleza serikali mtandao ndani ya utumishi wa umma na kwa serikali kwa jumla yake. Na kama nilivyosema, sheria hii ilikuja kutokana na kuwepo kwa changamoto nyingi tu za kiutendaji, za kisera, za kisheria. Na ndio maana serikali ikaamua sasa kutengeneza sheria hii mahususi ili kuweza kutoa changamoto hizo nyingi ambazo zilikuwepo. Na nilipokuwa nazungumzia swala la kuwepo kwa changamoto ya utekelezaji, nilikuwa nazungumzia wakati ule, kipindi kile ambacho hapakuwa na sheria mahususi kwa ajili ya utekelezaji wa serikali mtandao. Lakini changamoto ambazo nazizungumzia baada ya uwepo wa sheria hii sasa ni swala la uelewa. Sheria hii inahitaji kueleweka kwa wadau wote, na ndio maana leo kama mlivyoona hapa tumeanza na wakuu wa idara na vitengo wanao vya TEHAMA kwenye taasisi zote za serikali. Kwa hiyo ni imani ya serikali baada ya mafunzo haya, hawa ndugu zetu wakuu wa idara na vitengo watakuwa ndio mabalozi sasa kwenye taasisi na kwa wadau mbalimbali ambao watakutana nao ili waweze kufahamu kwa upana na undani kuhusu sheria hii na utekelezaji wake. Kwa hiyo kwa maana ya changamoto, tunaamini baada ya mafunzo haya na kuanza utekelezaji wa sheria hii, changamoto nyingi sana kwenye eneo la TEHAMA, kuanzia kwenye miundombinu, kwenye mifumo na kwenye utumiaji wa TEHAMA, changamoto nyingi zitapungua. Huwa tunasema sheria ni msumeno. Inawezekana mambo haya ya kutokutekeleza mambo mbalimbali yaliyokuwa yanaelekezwa na iliyokuwa wakala ya serikali mtandao, utekelezaji ulikuwa unasuasua kwa sababu hapakuwa na nguvu za kisheria. Lakini sasa hivi kama tulivyosema na kama mnavyofahamu, sheria imeshakuwepo na utekelezaji wa sheria umesisitizwa. Kwa hiyo mtu yeyote, kama ilivyo kwenye sheria zingine zozote zile, ukiacha kutekeleza kilichoelekezwa na sheria, manake unaweza ukapambana na mkono wa sheria hiyo hiyo. Kwa hiyo labda nitumie tu fursa hii kutoa wito kwa taasisi zote, wakuu wa taasisi wote, taasisi za umma. Kwanza wawe na ufahamu kwamba sheria hii ipo na imeshaanza kufanya kazi, lakini jukumu lao kama ilivyo kwenye majukumu mengine yote, ni vizuri wakaisimamia sheria hii na kutekeleza maelekezo ya sheria na kanuni zake, kwa sababu sheria hii uzuri imetungiwa na kanuni ambazo zimerahisisha sana uelewa wa namna ya kutekeleza mambo mbalimbali yaliyoelekezwa kwenye hiyo sheria. Kwa hiyo ni rai yangu na rai ya serikali sasa, kila mkuu wa taasisi awe ni mkuu wa idara aifahamu sheria hii na kuisimamia, na ukiukwaji wowote ule manake utachukuliwa, hatua mbalimbali zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo. Sheria hii uzuri ina adhabu tofauti tofauti za kuanzia kifungo, faini na mambo mengine. Kwa hiyo niseme tu kwa namna serikali tunavyoenda sasa hivi, sitegemei watu wengi kwa maana ya wakuu wa taasisi wataingia kwenye mgogoro na serikali kwa kutokuzingatia matakwa ya sheria hii ambayo kimsingi imelenga kuwasaidia wao kutekeleza majukumu yao kama wakuu wa taasisi.
Kwa jina naitwa Priscus Kiwango, ni mkurugenzi wa TEHAMA serikalini, natoka Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Sisi kama wasimamizi tutakachofanya, tutahakikisha kwamba tunafanya monitoring, kwa maana kwamba tutakuwa tunazifuatilia taasisi za serikali kuhakikisha kwamba zinatekeleza sheria hii na kanuni zake. Kwa zile ambazo hazitatekeleza, tutachukua hatua kufuatana na matakwa yaliyoelezwa kwenye sheria. Kwa hiyo ni muhimu kwa taasisi za serikali kuhakikisha kwamba zinatekeleza sheria hii kufuatana na vipengele vyote vilivyoelezwa. Na kwa bahati nzuri sheria imetoa adhabu kwa wale ambao hawatazingatia baadhi ya matakwa ambayo yamesemwa kwenye sheria.
Serikali imeibadilisha iliyokuwa wakala kuwa mamlaka, na kwa kufanya hivyo pia kuna marekebisho ya muundo ili kuhakikisha sasa yanaenda sambamba na utekelezaji wa sheria hiyo ambayo itaiwezesha serikali kufikia ile azma yake ya kuwa na serikali ya kidigitali. Kwa sababu ili tuweze kupata Faida halisi za matumizi ya TEHAMA ndani ya serikali ni lazima kuzingatia kanuni na sheria wakati wa uanzishwaji wa mifumo. Ndio yale manufaa kamili ya matumizi ya TEHAMA au kuwa na serikali ya kidigitali yanaonekana na yanakuwa endelevu.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.